Nataka tuongelee kuhusu fibroid. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Zamzam, tutafanya nini kuhusu fibroid, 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 fibroid. Nikasema mbona isikue kesi. Ni kitambo sana nilifanya remedy ya fibroid. Iko chini kabisa, ukiangalia huko kwa YouTube iko chini kabisa, na vitu venye tulifanya na zikaponya wengi ndizo tunataka kurudia saa hii ziponye wengi biidhni la. Kabla tujaingia kwa video, kumbuka like tu. Ukifungua tu video hivi ukianza kuwatch, finya hiyo, haitakugharimu chochote. Yaani haitakugharimu chochote. Unafinya tu hivyo, una tap kwanza hiyo like. Na ukiendelea kusikiza, una make sure umecomment. Hiyo ndio kugroisha, ndio inafanya nini, inafanya channel ina grow na inafanya mimi na wewe tunajuana pale kwa comment section. Kama una watch video zangu na haucomment, mimi sitakujua. Siwezi nikakujua kama wewe ni shabiki yangu. Hata ukikuja mahali pengine, wakati mwingine mnakujanga WhatsApp, mnakuja kwa TikTok, mnaniambia mimi nimekufollow YouTube nini nini, siwezi nikakujua kwa sababu tunajuana kupitia comment section. Nakujua na sitakuja kusahau kwa sababu tunakuwa tuna communicate. Ukiwatch video zangu jamani, wacha ujumbe pale ndio hata mimi nijue naendelea vipi, kwa sababu wewe ndio kioo changu. Uniangalilie, uniambie ni namna gani naendelea. Wakati mwingine hata sauti inakuwa chini, wakati mwingine matatizo yanapatikana kwa mitambo ama so make sure una like video. Wacha tuende niwaonyeshe video nawaekea hapa ya viungo zote, lakini make sure una watch full video ndio uweze kukua na uelewa. Inaweza ikakuwa hii video we ni mwanaume, we ni msichana mdogo, ama we ni mama, ama we ni mtu yoyote. Usipuuze useme we ni mwanaume hautasikiza. Sikiza kwa sababu na uwaga nachanganya ndio sisi wote tufaidike. Alafu unaweza ukakuwa na mama, unaweza ukakuwa na dada, unaweza ukakuwa na mke wako, labda siku moja unaweza ukamsaidia, ama kuna rafiki yako anapitia, mke wake anapitia changamoto ya fibroid. Sasa ukielimika, ukienda kumwambia, si ataona we ni rafiki bomba, rafiki wa mzuri sana ambaye amemsaidia. Kwa hivyo tuendelee na kusapotiana. Support ni kitu ya muhimu sana kwa YouTube. Mbarikiwe na tuendelee. Watch video, hatujamaliza. Watch video na kuwekea hapa, utajionea kila kitu. Assalamu alaikum. Nataka uangalie hiyo video kwa makini kama unasumbuliwa na uvimbe tumboni ama tunaita fibroid. Kama unajua unasumbuliwa na fibroid na iko size kidogo, sawa, iko size kidogo yenye unaweza ukafanya nini, ukatumia vitu za asili alafu ikashrink, sawa. Inategemea na size yake. Kuna ile size yenye inabidi uende hospitali na kuna ile size unaweza ukatumia hizi asili ama ukakuwa unafanya mazoezi ya kukula vitu asili kama hizi nataka kukuonyesha, na ukapata ile uvimbe umeisha na umerudi nyuma. Ni vitu tushazifanya na tumeona matokeo mazuri biidhni la. Nataka kitu ya kwanza ni kufahamishe kuwa unaona ile matawi ya strawberry, matawi ya strawberry yoyote, iwe ni tule twa red, iwe ni ile blueberry, zote kitu yote inaitwa berry, hayo majani nenda uchukue, chemsha chemsha, sawa. Yanasaidia kuosha utumbo ya mtoto na yanasaidia kuosha uterus na kutoa aina ya uvimbe. Alafu iko na high vitamin C, ni nzuri sana, iko na high vitamin C na ina boost immunity system, sawa. Ya pili, tutachukua hayo majani ya strawberry, tuchukue kitunguu maji, tuchukue turmeric ndio inaitwa njano, tuchukue ginger, tuchukue pilipili manga, sawa, na tuchukue watu ndio inaitwa fenugreek, na tuchukue fennel seed, sawa. Uhesabu hizo vitu zote, nitakuonyesha kwa picha vizuri, zote nitakuonyesha vizuri kabisa. Nita make sure nimekuonyesha moja kwa moja, yani umeona na umeelewa. Ukishamaliza tutachemsha, sawa. Tutachemsha hapa mi na wewe, tutaichemsha, tuchemshe, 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 tuchemshe mpaka itupatie kitu ambacho tunakitaka.
Ikisha kutupatia kitu ambacho tunakitaka, unagonga glasi moja asubuhi ukiamka na usiku ukienda kulala. Sawa. Kwa huo mchanganyiko utasaidia nimesema kitunguu, si ndio? Nimesema kitunguu maji ya, nimesema kitunguu maji. Itasaidia kutoa ule uvimbe na kukutia nguvu, na pia itasaidia hormonal imbalance, hormones zako zitakuwa vizuri, kwa sababu kuna watu na kuna fenugreeks. Kuna yani fenugreeks ndio watu na kuna fennel seed. Fennel seed sijui inaitwaje na Kiswahili, ukiona ni kitu unajua. Utaendelea na hili zoezi, sawa? Utaendelea na hili zoezi mpaka urudi ama uendelee. Mimi nataka nikuambie hii ni zoezi tumefanya na baadhi ya wadada wengi sana, lakini si kumwachisha mtu kuendelea na matibabu. Walikuwa wanaenda hospitali, wanaangaliwa, wanafanyiwa vitu zao, lakini huku nyumbani kuna kitu wanakunywa, kwa sababu hazina haziitalifiani na kama kuna madawa umepatiwa unatumia, hakuna itilafu yoyote. Kwa hivyo utaendelea tu kutumia zile ni vyakula vya pale nyumbani, hazina itilafu yoyote. Kuna mwanamke mmoja akaendelea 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 akaendelea, yeye anaendelea tu kwenda hospitali, anaangaliwa imefika wapi, kunaendaje. Ndio hivyo, siku moja daktari akawa hata alikuwa ameambiwa afanye nini, yani daktari akamuuliza ni nini unatumia, yani kuna vyakula gani unatumia, ni diet gani unatumia. Akamuuliza ni kwa nini, akamwambia ni kwa sababu unaona uvimbe wako umerudi chini. Diet ambayo akamwambia daktari akamwambia kitu ambacho unatumia endelea kukutumia, unaona. Na huyo mwanamke alikuwa ameambiwa aweze kutibiwa ndio apate ujauzito, juu kama huo uvimbe ungeendelea hivyo ilikuwa sasa ni atolewe nyumba na iwe kupata ujauzito iwe haiwezekani. Lakini Mungu ni nani? Huyu mwanamke kwa sababu alijitolea na akafata na akatia nia na akaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimuondoleshea huo mtihani na Mwenyezi Mungu akamjalia akatumia hizo vitu za nyumbani, hizo home remedy, na sasa hii tunaongea ana mtoto mkubwa sana ambaye alimpata baada ya kupona fibroid. Sawa, na si huo peke yake, wengi wengi mno. Sikwangi mtu wa kujisifu kwa sababu sio mimi wa kusifiwa, wa kusifiwa ni Mwenyezi Mungu. Sikuangi mtu wa kuja kuleta matokeo, natakanga mtu ane afanye, wanakujanga wananiambia. Sasa niko na siku karibu wiki moja nikiwa naingia live TikTok, watu wengi wamekuwa wakiniambia, wakiniuliza dawa ya fibroid. Wengi, huwezi ukaamini ni wengi kiasi gani. Kwa hivyo wanawake tunaonekana tuna shida, na kama hauna shida kunywa hizi vitu kama vile mimi nakunywanga. Nawaambianga ukimaliza hedhi chukua kitunguu, chukua kitunguu. Sawa, ukimaliza hedhi chukua kitunguu yako kama hii, isafishe vizuri, si lazima utoe maganda yote yote, safisha mzuri, katakata kitunguu, sawa, iweke kwa moto. Kunywa kabla hedhi ikuje na hedhi kisha kunywa, sawa, kunywa kabla na after. Kitunguu ni nzuri sana, na hii sasa ni ile ya isifike mahali sasa utibu. Hii itakuwa inakukinga ama inakuepusha na magonjwa kama hayo. Na kama hautachemsha, aina ingine ya kutumia kitunguu, ingawa ukitumia hiyo aina nataka nikuambie kitunguu, ukitumia hivyo wanga inakutia joto sana na inakupatia mwili inakuwa joto, na wakati mwingine unapata, wakati mwingine inaitalifiana na mwili. Kitunguu unaweza ukachukua hivi na ukachukua ile mashine ya kublend, ukablend kitunguu. Sawa, utaangalia size kwa sababu hii inaweza ikakuwa ni nyingi sana kwa wakati mmoja, hapana. Kwa hivyo kama ni kwa wakati tu mmoja utachukua kitunguu kama hii, hata nusu imetosha. Hizi vitu zinakuanga na overdosing, unachukua kanusu. Ukishachukua kanusu, Unaka blend sasa kanakuwa kafinyu kabisa, alafu unachukua maji yako moto unakunywa. Kama una asali unaweza ukamwagilia, kama uko na huo unga wa fenugreek unaweza ukamwagilia. Hizi maunga zote nimekuambia unaweza ukamwagilia na ukakunywa. Nakuambia yani unakuwa kwanza wa moto, inakuponya kama una maradhi ya sukari na presha, inakuponya, inakufanya unakuwa mwanamke mwenye joto na hisia nyingi za kimapenzi. Na ukifanya mwanaume akifanya kinyume yake hivyo venye unatumia, nguvu za kiume zinakuwa tele, yaani zinakuwa tele design. Hata hiyo siku anaweza akashindwa na kuenda kazini, maanake nguvu zinakuwa ziko nyingi kabisa. Yaani tu akiwaza tu tendo la ndoa, basi ndio mambo yameharibika ama yamekuwa mazuri. Kwa hivyo nenda hujaribu na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, na kila ukitumia kila dawa unajua Mungu ndio anaponya. Sisi ni washauri tu, halafu mengine tunaachia Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi. Ubarikiwe na usisahau kulike video, acha comment pale. Comment wanga ina push video inaenda, na like. Ukisha like tu video, Video inaendaga haraka.